Simba na Yanga wote wamecheza vizuri, ila kilichokuja kuamua matokeo ni kikosi bora.
Nipo na Bobani hapa mara ya baada ya mchezo kutamatika kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans wametawazwa kuwa mabingwa kwa kushinda goli 1-0 lililofungwa na Albert Kangwanda kipindi cha kwanza. Goli hilo limesalia mpaka dakika 90 za kutamatisha mchezo huo wa ngao ya hisani. Mambo vipi Bobani?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Sauti ya chini. Pole.
Asante sana. Labda tu niwaambie kitu kimoja mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira. Mechi ya leo ya ufunguzi wa ligi ya NBC Ngao ya Jamii, Simba na Yanga wote wamecheza vizuri, ila kilichokuja kuamua matokeo ni kikosi bora. Simba na Yanga wamecheza vizuri, ila kilichoamua matokeo ni mwenye usajili bora. Yaani kikosi bora ndicho kilichoamua mechi ya leo.
Kwa maana gani kusema usajili bora hapo? Kwa maana Young Africans ndo kapata ushindi. Karata yako inaenda kwa Young Africans, usajili bora na kikosi bora.
Ya, unaweza kukubali kwa sababu aliyepachika ule msumari ni nani?
Albert Kangwanda.
Si sajili mpya ile?
MVP.
Si ni sajili mpya?
MVP kutoka Rwanda, kutoka Kumlazi, kutoka Zambia.
Yaani kiufupi tutalaumiana sana, tutagombana sana, tutazozana sana. Ila wanangu wa Simba kikosi chetu ni kidogo. Yaani hiyo ni serious, tukubaliane, tukae chini tukubaliane. Migogoro ipo, lakini kikosi cha Simba ni kidogo mno.
Mbona ni hao hao akina Libasse, ni hiki kikosi ambacho Yanga alishindwa kukifunga katika msimu ulioisha.
Ujue Simba ana tatizo la kuamini sana watu ama kitu. Hilo tatizo la Simba wanalo toka miaka iliyopita, lakini watambue kitu kimoja. Sasa hivi soka limebadilika, sio la miaka ile ambao wanafikiria wao. Sasa hivi mpira umebadilika. Tusiwaaminigi sana watu. Yaani leo hii unaona tuna Libasse Gueye, tuna Anseula, tuna nani? Tuna Chama. Inabidi tupate watu wengine watatu kama wale wale. Sasa Simba hicho kitu hawana. Hebu fikiria kitu kimoja. Engineer,
Si ameletwa Keretso, ameletwa Jaber.
nisikize nikwambie kitu kimoja. Engineer amemtibisha Mzize, amepona. Bado hakumwamini, amemuongezea Peter Shalulile. Bado hakumwamini, amemuongezea nani? Ture. Unakuja kuona bado hajawaamini hao watu watatu, kaongeza na Selemani Mwalimu. Unakuja kuona ni namna gani mtu anautaka ubingwa. Yaani leo hii engineer akipata huo ubingwa lazima umpe kongole, lazima umsifie. Ameutafuta na ameupata, amewekeza, hela zimetumika. Sisi mashabiki wa Simba tunadanganyana sehemu moja. Tuna tatizo la kuamini sana watu. Mimi sina imani kwamba kile kikosi ndo tumemaliza nacho mchezo. Sasa tena hawa ambao tunawatumia sana ambao waliingia dirisha dogo la msimu uliopita. Lakini kulikuwa kuna haja ya kuongeza wengine, lakini vile vile bado tatizo la Simba lilikuwa linajulikana, lipo kwenye safu ya ushambuliaji. Mpira tunaocheza siku zote ni huo huo. Toka tuko pre-season, toka tulikuwa tunacheza Kagame, mpira tuliokuwa tunacheza leo ndio huo huo ambao tulikuwa tunacheza kule. Tunacheza mpira mwingi tunafungwa sisi. Inakuwa haina maana. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tukae chini tukubaliane sasa. Safari sasa wana Simba tutakuwa tuna party mbili, ya Simba Day na kuzindua jezi. Ziwe hizo tu. Hatakuja kusherehekea kikombe kwa staili hiyo, kwa sababu vitu ambavyo tunafanya ni vitu vya kipuuzi.
Lakini unaniambia kwamba dirisha kubwa ndo unaliona hawajaletwa wachezaji pengine wenye quality, ama wewe unawatazama vipi? Maana mimi ninachojua Simba wamesajili wachezaji. Tukimwangalia Keretso, Bajaber, Ibrahim Doumbia, hao wote wameingia kwenye kikosi.
Kiufupi hao wachezaji wanitajia ni wazuri. Lakini je, Simba ndio ilikuwa inawataka watu wa design hiyo? Ujue kiwango anachonipatia Kareso ndicho kile kile ambacho ananipatia Elie Mpanzu, ndicho kile kile ambacho ananipatia Libasse Gueye, ndicho kile kile ambacho bado ningekitaka kwa Anseula angenipa. Sasa wewe huwezi kuletea mchezaji wa design hiyo hiyo wakati na wachezaji watatu wanaocheza level hiyo hiyo. Bado mimi nahitaji niletee zaidi ya Libasse Gueye, niletee zaidi ya Anseula, niletee zaidi ya Selemani Mwalimu. Ndipo nikukubali kwamba wewe kweli umeingia sokoni, umeenda kuchakata mpira na unataka kuivusha Simba, kuipeleka kwenye safari ya mafanikio. Lakini hivi tunapoelekea kwa sajili hizo za msimu unapita, tunasajili tunaleta wachezaji kama hawa, hapana. Ujue engineer ana kitu kimoja. Ujue kwenye mpira unabidi ufahamu vitu viwili. Kwanza ujue mpira na ujue na fitna. Kwenye ligi hii ya Tanzania ama kwenye nchi hii ya Tanzania wamba ni wawili tu, Simba na Yanga. Twende mbele turudi nyuma. Wamba ni hawa wawili. Engineer ana macho ya kuchunguza mbali.
Kwanza kashaona kabisa kwa Dumbia tumepigwa. Akaamini kwamba bado hawa Simba hawa wataendelea kumfanyaje, kumtumia Selemani Mwalimu. Sasa mimi huyu Selemani Mwalimu haijalishi kwamba atakuja kwangu nitamtumia ama sitomtumia, ila sihitaji hawa Simba wapate huduma yake, kwa sababu Selemani Mwalimu ndiye aliyekuwa top scorer kwa upande wa Simba. Kwa sasa leo hii tumemkosa mchezaji kama huyo, kwamba bado kwa kikosi kile cha Simba bado tulikuwa tuna haja ya kumtumia Selemani Mwalimu. Lakini kwa nini engineer akachungulia kwamba Selemani Mwalimu ndiye alikuwa top scorer kwa upande wa Simba, kwa Dumbia wamepigwa na wapo hao wawili, kwa sababu kwa Dumbia wamepigwa na lazima watakuja kumtumia huyu huyu Selemani Mwalimu. Sasa kama mimi sihitaji Simba ipate ifanyeje, inisogelee wala inikaribie. Mimi nahitaji siku zote mimi niendelee kuifunga na niendelee kuipiga. Akaja akamnyofore Selemani Mwalimu. Haijalishi anaenda kumtumia au hamtumii, lakini je, yeye kumchukua sisi Simba ametupunguzia vitu gani? Leo hii mechi ya leo Selemani Mwalimu nadhani angetumika vizuri tu, kwa sababu tumecheza bila striker. Unaona? Kwa hiyo unakuja kugundua kwa sasa yule nishakwambia yule ni striker ambaye tumepigwa.
Alianza Dumbia.
Kwa engineer akajua tu kwamba hawa bado mwaka huu wataendelea kumtumia Selemani Mwalimu. Na huyu Selemani Mwalimu sio mbaya sana kiasi hicho, bado kwenye ligi bado angeendelea kuubonda. Sasa kwa nini hawanufaisha wakati mimi nataka waendelee kudidimia? Ndio maana akamvuta akamweka kule. Haijalishi atamtumia au hatomtumia. Hiyo ndiyo akili ya mpira, ujue mpira na ujue na fitna. Sasa sisi mashabiki wa Simba, kwanza cha kwanza tupo kama tupo kwenye kimafungu mafungu. Tumegawanyika. Kuna muda tupo huku, kuna muda tupo huku. Lawama tunashindwa hata tumtupie nani. Kuna vitu, kuna nani naanza kuzisikia watu wanaanza kutupiana lawama. Wanazipeka mpaka kwa Jayrutty. Labda niwakumbushe kitu kimoja. Jayrutty yule sio mtu anayesajili. Yaani Jayrutty akijisikia kusajili amejisikia tu. Sisi hatujamtuma Jayrutty asajili. Akisajili amejisikia. Sasa tusije kama tunamvisha majukumu ya kusajili kama yeye ndo mwekezaji. Hapana. Jukumu la kusajili sio la Jayrutty. Mashabiki tusije tukafanyaje tukashindwa kuelewana hapo. Kwa hiyo cha kufanya sisi tufocus kwanza namna gani ya kuinyenyua hii Simba. Bado itaendelea kuzama. Tutakuwa tu tuna fly fly msimu wa msimu, kombe wanapeleka, tuna fly fly ngao ya jamii wamebeba, tunapata labda CRDB na Muungano vinatufariji fariji. Hayo sio mataji ambayo kwenye ligi sisi tunatafuta. Sisi tunatafuta ngao ya jamii ya ufunguzi na ligi kuu ya NBC. Ndiyo makombe yanayojulikana.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 na kitu Simba ndo anapata on target. Mambo yalikuwa ni magumu.
Hiyo ndio maana nakwambiaje, hatuna safu ya, lakini sasa ukiangalia Simba amecheza mpira mwingi, lakini anakuja kupata on target dakika za jioni. Kwa sababu safu ya ushambuliaji hamna kitu. Ndio makosa yale yale, viungo tunao ambao waona wakwambia akina Kareso, akina nani. Bado naletea wachezaji ambao yani huyu Kareso sio kwamba ni mbaya, huyu Jabari sio kwamba ni mbaya, ni wazuri. Lakini huduma anayonipa Kareso ndio huduma ambayo ananipa Anseula, ndio huduma anayonipa Elie Mpanzu, ndio huduma anayonipa Libasegwe. Nahitaji zaidi ya yule.
Yaani wangekuja zaidi ya hao.
Zaidi ya yule, kwa sababu ninachokipata kwa Kareso nakipata kwa Mpanzu. Kwa nini sasa wachezaji kama hao mimi? Unakuja kunijazia wachezaji wa mafungu. Manake sasa akianza Jabari, akianza Mpanzu, Jabari akaenje. Akianza Jabari, Mpanzu akaenje. Kwa sababu wote wana kiwango kinachofanana. Sasa nahitaji niletee mtu wa kumchallenge. Niletee mtu wa kumletee namba 10 ya mchallenge Chama. Chama akae kwanza benchi kama mechi 4 hivi. Nione kweli umefanyaje, umesajili au umeleta mtu wa kumchallenge. Unaniletea mchezaji ambaye huduma anayonipa Chama ndio na yeye anaonipa. Sio matakwa yangu kama shabiki. Kikombe cha kwanza amebeba hiki.
Lakini huenda hiki kilichotokea kimeathiriwa na yale ambayo yametokea siku za nyuma. Tuliona kikao cha mwenyekiti ama Murtaza Ali Mangungu, lakini tuliona pia yaliyotokea kwa Selemani Mwalimu. Pengine ni athari ambazo zimepelekea haya kwenye dakika 90 za leo.
Ya, hata hilo pia huwa inachangia kama nilichokuambia kitu kimoja kwamba leo kwa mpira wa leo bado huduma ya Selemani Mwalimu nilikuwa nahitaji kwenye hii mechi, ila Mwalimu leo hii siko naye, kashamia upande wa pili na kavishwa medali ya ubingwa. Kwa hiyo unakuja kuona yale mambo kwamba unakuja kufuatilia kama sidhani kama ilikuwa ni yenyewe au sio yenyewe. Kisha kwanza mimi kwanza inabidi tujiulize mashabiki wa Simba. Hivi karibuni tulipata taarifa kwamba Selemani Mwalimu kaongezewa mkataba. Sasa tujitathmini sasa, tufunue ubongo wetu. Tukichaji na kichwa. Yanga walijuaje kama sisi hatujamalizana na wale jamaa wa Morocco? Yaani Yanga wao walipata wapi hiyo siri kwamba Simba kumbe bado hajamalizana na Morocco kuhusu Selemani Mwalimu? Wao walijuaje? Kwa lazima tujue kwamba kwenye uongozi kuna mambo hayaendi sawa.
Nikushukuru sana Boban.
Asante sana.